Asanteni sana. Mimi ndio Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad, President ya vijana tujue gava. Vijana tujue gava. Vijana tujue gava. Asante sana. Mimi ndio president ya vijana tujue gava, na tunataka kutembea Kenya mzima tukifundisha vijana mambo yenye government nafanya. Mr. Speaker, mada zimekuja hapa na mimi nimeshangaa venye unapea members nafasi ya kuongea kwa bunge hapa, ya kwamba member ikuja hapa anatusi community yangu ati Wajaluo hawajajenga, ati sijui barabara ni mbaya huko Nyanza. Hata sisi tunajua barabara ni mbaya Nyanza, ndio kwa maana jana tumekuwa na hiyo hasira. Tumekuwa nje ya serikali since 1992 hadi wa leo, Mr. Speaker. Sasa time hii tumepata nafasi ya kuingia kwa serikali ili hizo barabara ziwekwe lami. Watu wengine bado wanatuambia hatufanyi mkono hivi. Tukikupata Nyanza hivi utajua kwa umbwa nini. Mr. Speaker, Mr. Speaker, hiyo ndio hasira yetu. Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Nimesikia tumetusiwa hapa community yetu. Ati sisi hatuna manyumba. Alafu mtu anasema hapa ati yote tukue kama yeye mwenye alijengewa. Mr. Speaker, ni kitu mbaya sana familia yako wakiona uko kwa bule mwenye akalala kwa media unasema ulijengewa. Sisi tunajenga nyumba yetu peke yetu. Na sisi Nyanza hatuna nyumba ya nyasi yenye nitaenda nichome gavana aone ndiye akuja nijenge. Sisi nyumba zetu zote ni za mabati. Nyanza huwezi choma nyumba. Kwa hivyo Mr. Speaker, sisi tuko nyuma ya Ruto. Nimesikia mtu anasema hapa ati yo Nyanza ndiko nyuma, Nyanza ndiko nyuma, na jana watu walikuwa wanapigana mpaka anaita Homa Bay sijui jina gani huko. Mr. Speaker, mimi nataka kumwambia anaita Nyanza Mogadishu. Mimi nataka kumwambia saa hii ukienda kukina huyo mtu affordable zimejengwa nyumba ya boma yao, imesurround nyumba yao mpaka nyumba yake hana network ya simu. Juu affordable imegonga juu. Yeye hajui hiyo. Yeye hajui hiyo. Hiyo affordable yenye iko huko Orera Ward unapata Wakikuyu ndio wameregister. Ndio kwa maana nimekasirika nikasema nasimama Orera Ward ili ni register watu wa Orera Ward wapate hii affordable. Watu wa Orera Ward wanataka akili safi kama hii ya Nywele Sauce. Kuna watu wakikuwa MC hapo watawa mislead. Affordable imejengwa Orera Ward. Viongozi wa Orera Ward wako hapo Jacaranda wanasema affordable ni mbaya. Speaker. Watu wa Mumias, watu wa nini Bungoma wanasema affordable ni mbaya, ati Mluya hawezi ishi mahali kuku hawezi ishi. Hizo ndio vitu ambavyo zimenikasirika, ndio kwa maana nasimama Orera Ward. Na mimi nikisimama Orera Ward nita make sure huyo mtu wa Orera Ward mwenye anaongea hapa anasema anataka kuenda kusimama na anapinga affordable, nitamweka kwa board member ya affordable housing pale Orera Ward, agawe watu wa, nini. Mr. Speaker, mimi nikiongelea mambo ya Homa Bay jana, nashukuru sana Madam Gladys Wanga. Hata saa hii sisi tunaomba James Aggrey Orengo, kuna vijana wetu walitoka hapa wananipigia wamekwama kwa miwa huko Homa Bay. Tuma lori hapa, tuma gari hapa, tuende tulete mandugu zetu. Kuna kibogoyo yetu, ni kijana yetu hapa, Yesu Loya amekwama kwa miwa. Tunaomba Orengo, Orengo tunakuomba ile pesa yenye ulipea vijana wakaenda huko tena utume warudi hapa. Mr. Speaker, nashangaa ati mtu alienda alitoka hapa Nairobi na lori akapelekwa Homa Bay na anaita watu wa Homa Bay wenye walimpiga ati magoons. Mimi nataka kuuliza Wakenya, mwenye ameenda ama mtu wa huko nani goon? Mwenye ameenda ndio goon, ndio amesafirishwa. Kwa hivyo Yesu Loya ni goon, Nuru Okanga ni goon, muoga hakuenda. Mr. Speaker, huyo ni goon, muoga hakuenda. Songa Songa ni goon, juu yeye alienda. So mimi nataka kusema hivi, goon ni mwenye ameenda, si mwenye amepatwa kwa ground. Sisi watu wa Homa Bay hatukuwa na shida na Sifuna, ndio kwa maana Sifuna tujaguza gari yake. Tulikuwa tuna shida na watu watatu, tuko na Swida na James Aggrey Orengo, Mr. Speaker, kwa sababu Orengo ananyang'anya Sifuna nyota yake, akisema yeye ni party leader ya Sifuna, na sisi tunataka Sifuna ndiye asimame president, ananyang'anya kijana yetu nyota. So huyo Orengo ndio mawe alikuwa anamuenda Orengo, na mimi naomba huyo Orengo ndio tulikuwa tunataka. Mtu mwenye tulikuwa tunataka wa pili, Mr. Speaker, sitaita jina ya mtu, sitaita jina ya mtu mwenye tulikuwa tunataka, lakini hatukumpata Speaker. Mr. Speaker, mimi nasema hivi, Mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi, Speaker. Mimi nasema hivi, Speaker.
Nyisagi, chomnagi kanyo kanyo.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, walisema wako na madharau sana. Ati mtu akisimama anasema mimi de facto party leader ya sisi ni Sifuna. Na sisi tunajua katiba ya Kenya inasema, ya katiba ya party inasema party leader ndiye anafaa kusimama president. Sasa Orengo anataka kunyang'anya Sifuna nyota yake. Kijana wetu mwingine pia hapa anasema ya kwamba mimi tangu Raila kufe hakuna mtu yeyote atakuwa kiongozi yangu political, na anajiita Sifuna. Hao watu wananyang'anya kijana wetu nyota. So tunaambia Sifuna, toa watu wawili watafanya mawe kushika. Watafanya mawe kushika. Alafu kitu ya pili ya nyufanyi. Kitu ya pili ya nyufanyi. Sisi hata huko Homa Bay Wanga alitusaidia. Vijana wetu wametoka kwa maji kushika omena. Tena Sifuna pia amefika na ndoo. Anataka sadaka yetu. Sasa Gladys Wanga alitusaidia kwa sababu sisi hatuna shida na kutoa sadaka. Tuko na shida na mtu ambaye anapewa sadaka ikishajaza ndoo. Sifuna anachukua ikishajaa anapea pale Njoroge. Hii ndio sumu mbaya hii. Lakini bahati mzuri nimesikia mmoja wao ako hospitali. Hiyo ni Mungu. Hiyo ni Mungu ameamuka Homa Bay. Kwa hiyo Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Hata Raila wakati alikuwa anataka kuwa kingpin wetu, Mjaluo sisi, wacha niwaambie nature yetu politically. Mjaluo ukitaka kuongoza lazima umpige kwanza kuogopa. So Wanga aliwapiga Homa Bay. Nataka enda pige Orengo Siaya. Mpaka awache Orengo. Kama Orengo ameingia kwa mahindi. Kwa sababu Orengo amewahi pigana Raila hapa Kenya. Raila alimpiga akamwacha kwa junction ya kuingia kwa boma yake. So tunaomba Wanga, tunataka sasa wewe tengeneza rally Siaya. Uende upige huyo mzee. Na mimi nisubiri nikimalizia. This time round siasa imepangana vizuri sana. Sisi watu wa two term na watu wa one term. Kila mtu ako na partner wake wa kushika vita. Wanga ametushikia Orengo. Si mnajua Wanga akikutana na Orengo mkono nani anaweza piga mwenzake? Ukikuja huku kwingine Babu Owino ashikwe huku na Ali Hassan Joho. Si hapo iko sawa? Nuru Okanga ashikwe na Mosi 1 hour. Si hapo iko sawa? Si hapo iko sawa? Siasa imejipanga. Siasa imejipanga. Brian Weke ashikwe na Junet Mohamed. Siasa ziko sawa? Ala mimi kama nywele soza nashika Rigathi Gachagua.